Kwa ukubwa wa mechi lazima tuone vitu vingi, na hapa nipo na familia wamekuja kuitazama timu yao ya Simba, na kama unavyoona hawa ni wanamsimbazi. Nikianza na mama, kwema?
Kwema.
Ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Naona upande wa shavu pamoja na mtoto ni sawa. Kwa mtoto naye ni Simba?
Ndio, lazima wewe mwana Simba.
Na bila shaka unaenda naye uwanjani.
Ndio, naingia naye.
Ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam ama umetoka mkoa?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Kipi hasa ambacho kimekushawishi kutoka nyumbani mpaka kuja katika uwanja huu wa Taifa?
Nimekuja tu kuona wachezaji wetu na kuwapa moyo pia.
Na una 100% kwamba leo mnashinda?
100% zipo za kushinda. Yale matano ni bahati mbaya. Leo tunageuzia kwao.
Maana yake unataka kumaanisha kwamba leo hii mnaweza kulipa kile kisasi cha goli 5.
Mara mbili.
Maana yake 10.
Uhakika.
Bwana, kweli ni dabi bwana. Mama anatuambia leo ni goli 10. Huyu ni familia, nikimaanisha ni baba wa nyumba.
Ndio.
Naye Simba.
Ndio.
Kwa hiyo baba Simba, mtoto Simba, na mama pia Simba.
Ndio. Wote wana Simba.
Sawa, utajisikiaje pale ambapo sasa ukifika uwanjani timu yako ikafungwa?
Haiwezi kawa kweli. Hatuwezi kufungwa.
Lakini watani wanasema kwamba amekuwa na performance ambayo sio nzuri kwa msimu huu, na wanahakikisha kwamba zile 5 ambazo waliwapiga Novemba 5 pia wanakuja kuzipiga tena leo.
Bahati mbaya ilikuwa hiyo.
Bahati mbaya.
Ndio.
Sawa, kaka kwema?
Kwema kabisa ndugu.
Fresh.
Safi kabisa.
Oh, familia naona umechora hapo juu, naona kuna 2-1.
Hii ni range ya goli 2-1. Nina uhakika tunaenda kushinda goli 2-1 dhidi ya mpinzani wetu.
Bwana, kwa hiyo wote familia watu watatu ni Simba.
Sisi wote wana Simba damu.
Hadi na mtoto naona kachorwa namna fulani hivi.
Hadi huyu mnyama.
Na umekuja naye uwanjani.
Mnyama huyu.
Lakini bwana, msemaji wenu alisema kwamba kwa ukubwa wa mechi hii na jinsi hali halisi ilivyo msije na watoto. Ni kweli?
Hapana, ni upande wake alivyoonelea yeye, lakini sisi kama washabiki bwana tunasema hii mechi ya kwetu. Hatuna cha kupoteza, kama kupoteza tumepoteza, hatuna cha kupoteza. Hatuwezi tukafungwa na mtani wetu nje ndani, haiwezekani. Hii tunaenda kushinda na range ya magoli ndio hii hapa.
Bila shaka umetoka nyumbani kabisa ukiwa unaamini leo goli 2. Pale ambapo scoreboard ikabadilika, 2 karudi huku, 1 karudi huku. Utamtupa mtoto?
Siwezi kumtupa mtoto wewe. Siwezi kumtupa mtoto. Naiamini Simba na Simba haiwezi kuniangusha. Na ndio maana hata kama imefanya vibaya hapa nyuma, leo nimejiamini kuja kuishabikia. Maana najua Simba haiwezi kuniangusha.
Nani kwenye timu yako unamuona anaweza kushinda leo?
Cha kwanza kabisa yupo anayewaonea kila siku, Kibu Denis huyu hapa. Huyu anaonea kila siku. Kila tukikutana ni anifunge, nimfunge, ila Kibu Denis lazima aweke goli lake pale. Kwa hiyo naamini Kibu Denis leo ataingia nyavuni mapema sana.
Hebu tupe siri ya ushindi. Kwa nini umeweka 2-1?
Yaani hii timu ya leo kabla kuja mimi kuiangalia hapa nimeshaiona ndotoni. Na ndio maana range yangu ya magoli nimeiweka hapa.
Maana mechi ishaisha nje ya uwanja.
Nje ya uwanja mechi imeshaisha. Na range ya magoli yake hii hapa.
Bwana wewe.
Yaani ubao huu hapa, ubao wa taifa huu hapa.
Manake nje ya uwanja tushaicheza kila kitu tayari, Yanga anakufa 2.
Wenyewe sasa wameachia wazee na si vijana, range yetu ya magoli hii hapa.
Mbona kwanza unafikiria ile kauli ya wazee? Yaani pale Yanga walipotangaza hii mechi ni ya wazee. Wewe kwanza kwenye akili yako umefikiria nini?
Cha kwanza mimi nilichokifikiria ni kwamba wamepoteza kujiamini. Wenyewe kama wenyewe wamepoteza kujiamini. Asivyo wamebaki kabisa mechi wazee. Sasa sisi tunafunga wazee mpaka wao. Hiyo kauli ya wazee tukafunga dakika mwisho wakasema wazee ndo walicheza. Tunacheza na wale wale walitufunga. Sisi tunafunga wenyewe, tunafunga na wazee. Hii ndo Simba bwana.
Sawa. Mimi nataka niambie kwa mtoto. Mtoto bado hajafikia umri wa kuchagua timu yake. Na sasa tayari umesema wewe ni Simba. Huoni kama unamnyima haki yake ya msingi?
Hapana, hapana. Mtoto yuko kwenye haki yake ya msingi kwa sababu gani? Huyu mtoto kazaliwa na damu ya Simba. Lazima awe mwana Simba. Mtoto wa mbuzi hawezi kuwa Simba bro. Mtoto wa Simba ni Simba. Simba lini akazaa ng'ombe? Mimi mwana Simba, mama mwana Simba. Ndio maana kazaliwa Simba hapa. Hii Simba damu. Siwezi kuwa mwana Simba nikazaa Yanga mimi, haiwezekani. Mimi mwana Simba.
Sawa wala mimi nikushukuru na tusubiri tuone kama kweli hiki ambacho umekitabiri na umekiota kitatokea.
Asante sana.
Haya.